Aliyekuwa mwakilishi wadi wa Ngaremara Ekwam Teru amejitokeza na kuwakosoa pakubwa baadhi ya viongozi kutoka jamii yake kwa kile anachodai ni kugawanya badala ya kuunganisha jamii hiyo. Akihutubu kule Ngaremara, Teru amepigia debe uongozi wake Gavana Abdi Guyo huku akimtaka kuzidi kushirikiana na jamii hiyo.
Nataka kuambia gavana, Waturkana wako na wao pamoja. Wao umesikia sauti hawa, umesikia vile wamekuja hapa kwa wingi sana. Wamesema kwamba wewe usiwache Waturkana. Hawa watu ambao MCA ambao wametoka kwako, wacha tu wakae mahali wako, lakini wao fanya na wale wako karibu yako, ufanye naye kazi. Kwa sababu sisi Waturkana wanasema sisi hatutaki kukosa maendeleo kwa sababu ya interest ya MCAs. Kwa hivyo wao tufanye kazi na sisi pamoja. Ngine mimi nilikuwa nataka kusema kuna mkutano imefanywa hata leo, kuna group imepelekwa wazee huko town kwa DC, kuna wengine juzi alikuwa amepelekwa tena Regiland, kuna wengine tena imepelekwa huko. Mimi nasema jameni, nyinyi ni viongozi mlichaguliwa na Mungu. Nyinyi ni viongozi mlichaguliwa na Mungu. Kwanza deputy governor, wewe ni governor. Wakati governor yuko kwa ofisi, wewe ndio governor. Kwa nini unataka kutuchanganya sisi Waturkana? Kwa nini mnataka kutugawanya sisi Waturkana? Mnachukua Waturkana wengine, mnaenda mnafanyia mkutano huko, mnaingiza sumu nyingine. Leo sisi tumeleta hapa jamii ya Waturkana tuongee kuhusu mambo ya cess, kuhusu maneno. Nyinyi tena mmepeleka watu wengine tena huko wazee wa Waturkana, mnaenda kuweka sumu. Hii Waturkana mnataka kupeleka wapi hawa watu? Mnataka kupeleka wapi? Mnataka kupeleka wapi? Mnataka kugawanya Waturkana? Ile vitu mlikuwa mnaomba kugawanya Waturkana. Kwa nini hamwezi kuunganisha Waturkana? Unajua wakati yangu, wakati mimi nilikuwa peke yangu kwa hii Isiolo mzima, mimi nilikuwa nashikanisha Waturkana sana. Wote. Nilikuwa nashikanisha Waturkana kutoka Ngaremara mpaka Burat. Mimi nilikuwa nashikanisha wote bila kukuwa na ubaguzi yoyote. Kwa nini saa hii mnaanza kugawanya watu? Mnapeleka watu wa wengine, mnawacha wengine. Mnapeleka kina wengine, mnawacha wengine. Hii wengine mnawacha, mnapeleka wapi? Mnataka waende wapi? Tafadhalini sana, hii kitu ni mbaya. Itaharibu siasa yenu. Msione kama hamuna opposition. Kwanza Ngaremara mjue kwamba mko na opposition. Na hata Burat tutaweka opposition. Hii kiti nyinyi, hii kiti ya governor mlitamani na mkatangaza na mkanunua hata uniform ya kuvaa. Ati mtaapishwa. Na sasa kama senator amekataa na Mungu amekataa, si mvae nguo ile mlinunua ya kuapisha watu wenu. Mrudishe nguo nyumbani mvae, kwa sababu sasa governor amerudi kwa kiti yake. Hakuna haja kusumbuana. Wao kama kila siku huyu kwanza deputy governor kila siku anasema mshahara imekatwa, sijui allowance imekatwa, sijui ya ofisi yake hakuna kitu. Kwani wewe unataka tu unalia kitu yako kila siku yako yako. Huwezi kulia community. Huwezi kusema watu nataka maji. Huwezi kusema watu nataka hospitali. Kila siku tumbo yenu tu, tumbo yenu tu. Mimi najua Ekwam, najua ile kitu imeleta shida ni ile pesa mnahitaji kwa nani, kwa governor mnataka kuongwa, ndio mnasema hatutaki kwa governor. Kwanza MCA wa Ngaremara, mimi najua ni pesa ndio wanataka. Saa hii ukipatiwa pesa na governor utarudi kwake. Uongo ile maneno jana unasema mimi sitaki governor, sitaki governor. Ni pesa tu hujaonyeshwa. Ukionyeshwa tu governor hivi, basi wao utaenda tu huko tena. Sasa hakuna haja, hakuna, wacheni tamaa. Tamaa ni mbaya. Nyinyi kaeni kama viongozi. Tutajenga Sakuye. Tutajenga Sakuye kwa sababu Sakuye sisi najua ni kama sisi. Ni kama sisi. Anatutambua. Ile kura Sakuye ndio juzi alipatia Samali kura. Ndio juzi amepatia Samali kura. Kwa hivyo mambo ya kusema sisi hatutaki kujenga Sakuye, tutajenga Sakuye sisi. Tutajenga kwa sababu hao ndio watu wanatusikiza, hao watu ndio wako karibu na sisi, na hao ndio watu ambao wanatuelewa sisi. Na ni watu tumezoeana nao. Hatutaki mambo ya ukabila, ya kusema oh ati Sakuye nini, hapana. Sisi tutajenga Sakuye, na wao kama hutaki ni shauri yako. Hata hiyo kiti mko naye nyinyi MCAs mko naye, hata hiyo kiti itaenda.
Hata hiyo gavana unang'ang'ana hiyo, nasikia unasema unataka ati MP, ati mnataka nini? Hiyo kitu wachaneni naye. Hata hiyo ya gavana mtakosa, deputy governor mtakosa.
Kauli yake inajiri wakati ambapo naibu gavana wa gatuzi hili Daktari James Lowassa hajajitokeza waziwazi kuzungumzia masuala ya kisiasa yanayoendelea kwa sasa. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.